Imetimia saa 2 kamili za usiku kwa sasa Afrika Mashariki. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Sr Oliva Niyonzima na kwanza ni muhtasari wake. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema bado baadhi ya kaya wilayani humo zinawaficha watu wenye ulemavu. Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwalipia madereva wote wa malori wanaosafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali walioshindwa kupata hati za kudumu za kusafiria. Na spika wa bunge nchini Burundi Daniel Gélase Ndabirabe ameitaka jamii na viongozi wa dini na mamlaka husika kusimamia nidhamu kwa wanafunzi. Habari kamili. Chato. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema bado baadhi ya kaya wilayani humo zinawaficha watu wenye ulemavu. Mwenyekiti wa chama hicho Justin Rupande amesema kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi Disemba 2023 zaidi ya kaya 5 zimebainika kuwaficha watoto wenye ulemavu.
Kwenye familia kunapokuwa na mlemavu wanamficha, hawataki aonekane, yaani mpaka kwenda kumgundua, mpaka mtu mwingine afike kwenye mji ule aseme pale kuna mlemavu, ndio atuarifu sisi, ndio tufike kuuliza kwamba hapa je, kuna mtu mwenye ulemavu wa viungo au mlemavu wa ngozi. Chapata taarifa hizo, basi tukifika pale tunamuibua. Lakini kwa maeneo makubwa, wengi, kwa asilimia kubwa jamii inawaficha watu wenye ulemavu.
Hata hivyo, Rupande amesema chama hicho kimeanzisha dawati la upokeaji taarifa za siri kutoka kwa raia wema juu ya vitendo vya ukatili na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu. Baadhi ya wananchi wilayani humo wamewataka wadau wa serikali kuendelea kutoa elimu katika jamii pamoja na kuahidi kushirikiana kukemea na kuibua vitendo vya ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu. Muleba. Kamati ya usalama ya kata ya Bumbire wilayani Muleba mkoani Kagera inasema kuwa imeimarisha ulinzi katika visiwa vyote vya kata hiyo vyenye kambi za wavuvi ili kudhibiti wizi. Mwenyekiti wa kamati na mtendaji wa kata hiyo Maria Goreti Gervazi amesema lengo la kuweka ulinzi ni kutokana na wizi wa mazao ya samaki na zana za uvuvi visiwani humo. Bi Gervazi amesema ulinzi huo shirikishi utasaidizana na jeshi la polisi kufanya doria kwenye maeneo yote yanayozunguka visiwa hivyo.
Katika eneo letu la kata ya Bumbire ni kweli vimekuwepo vitendo vya wawekezaji wa uvuvi kuibiana nyavu, ama pengine ni majangili tu huko, unakuta wavuvi wametega mitego yao tayari kwa ajili ya kuvua samaki, lakini basi wanapita wezi huko na majangili wanaiba nyavu zao na wanaenda mbali kabisa, wanaiba hadi samaki. Bahati nzuri tayari tunao polisi kata katika kata yetu ya Bumbire, wameendelea kutusaidia sana katika kudhibiti hivyo vitendo vya wizi wa nyavu na wizi wa samaki.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi wameishukuru uongozi wa kata hiyo kwa kuweka mikakati ya kutokomeza wizi kutokana na kukosekana kwa kituo cha polisi. Mwanza. Umoja wa wamiliki usafiri wa abiria maarufu kama daradara umelaani uwepo wa bajaji na kudai kuwa watu wa bajaji hawatozwi ushuru na badala yake kukwamisha shughuli zao. Haya yamebainishwa na mwenyekiti wa wamiliki wa daradara mkoani Mwanza Yusufu Rupilia katika kikao kazi na mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani humo.
Kwa hiyo naona kama kuna upendeleo fulani ambao mimi siujui, na mfadhili wa hizi bajaji sijui ni nani. Kwa maana kama wana ajenda yao ya siri, wangekuja kwenye public meeting wakatuambia kwamba bajaji imepewa favor, hata ikifanya makosa yoyote haipigwi faini. Kinyume na hapo, sisi tunaenda sasa kuweka mgomo.
Aidha, kikao hicho kimelenga kutafuta ufumbuzi wa kero mbalimbali zinazowakumba madereva wa daradara wakati wa majukumu.
Mimi nasikitika tu kwamba bajaji ina operate sawa sawa na daladala na hawana kodi yoyote dhidi yao. Kwa hiyo sisi kama serikali imetuangushia msalaba kwamba sisi ndio tuwe walipa kodi peke yake, lakini bajaji hailipi chochote na inafanya makosa mengi. Serikali ipo, lakini wanaziona zile nani daladala zina operate ovyo ovyo tu na hakuna chochote ambacho wanatusaidia sisi walipa kodi.
Songwe.
Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwalipia madereva wote wa malori yanayosafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali walioshindwa kupata hati za kudumu za kusafiria. Hayo yamesemwa na katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Paulo Makonda wakati akizungumza na wananchi wa Mroo wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Kwanza wale wanaonyanyasika kwa zile temporary passport awaongezea walipie, kwa sababu ameelewa kipato chenu ni kidogo, kwa sababu nyinyi wanaowaajiri ni wenye malori, sio serikali.
Ndio. Sawa sawa mheshimiwa. Ni kweli.
Kwa cha kwanza akasema ngoja niwasaidie wanangu madereva wa malori wasiingie gharama wao kulipa 150,000 ya passport, mimi niwalipie kwa kila dereva anayesafirisha mzigo kwenda nje.
Makonda amesema kuwa uamuzi huu umetolewa baada ya yeye kupokea changamoto hiyo kutoka kwa madereva wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mji wa Tunduma.
La pili, anakuja kuangalia nyinyi mkienda kule baada ya siku 90 wanakugongea ule muhuri ukataa, tumeelewana eh?
Parenti ya
Ehe, wakati wao wanaingia tu bila huo usumbufu, na wanataka mpate hivi vitabu ili mkishafikisha miezi 3 unapigwa eza ulipe permit au ukae nyumbani miezi 6.
bila parenti. Ndio.
Pamoja na hayo, Makonda pia amewataka maafisa uhamiaji kutoa huduma kwa kuzingatia utu na misingi ya utaratibu. Dodoma. Mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo ametoa pendekezo kwa serikali upande wa Wizara ya Elimu kuachana na mitihani yenye maswali ya machaguo. Profesa Muhongo amesema haya bungeni Dodoma leo wakati akichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kuhusu shughuli za kamati kwa mwezi Februari 2023 hadi Januari 2024.
Haiwezekani mitihani yetu iwe ya maswali ya kuchagua. Hivyo viwili huwezi ukavipima hivyo viwili. Kwa mfano, upande wa hisabati, kwa waliofanya hesabu duniani kote, lile jibu la mwisho la hesabu lile lina 25%. 75% anayesahihisha anaangalia, je, huyu amechukua njia nzuri kufikia kwenye jibu? Sasa sisi tunaposahihisha A, B, C, D, maana yake tunacheza na hiyo 25%.
Profesa Muhongo amesema kuwa kuwe na aina nyingine ya mitihani itakayowawezesha wanafunzi kupata maarifa ya ujuzi. Aidha, ameongeza kuwa ili kurekebisha mitaala ya elimu ni lazima kujua sababu za mtu kwenda shule. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Spika wa bunge nchini Burundi Daniel Gélase Ndabirabe ameitaka jamii na viongozi wa dini na mamlaka husika kusimamia nidhamu kwa wanafunzi. Spika Ndabirabe ameyasema haya leo katika kikao cha baraza la bunge jijini Bujumbura na kuongeza kuwa ufaulu nchini humo umeshuka kwa kasi. Amesema wanafunzi hao baada ya kufika vyuoni wamekuwa wafanyi vizuri, hivyo changamoto hii inapaswa kutatuliwa haraka ili kujenga taifa imara baadaye. Bujumbura. Benki ya Dunia IMF imeipatia Burundi msaada wa magari 20 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 60, magari ambayo yatatumiwa na idara ya afya katika mapambano dhidi ya ukimwi nchini humo. Waziri wa Afya Lydwine Baradahana, baada ya kupokea msaada huo, amezitaka hospitali zitakazopata magari hayo aina ya ambulance kuyatumia katika shughuli kusudiwa. Aidha, Waziri Baradahana amesema msaada huu ni ahadi ya Benki ya Dunia kwa Burundi ili kusaidia kupambana na janga la COVID-19 ambapo matumizi yamehusishwa baada ya janga hilo kukoma. Naye mwakilishi wa Benki ya Dunia nchini humo Ome Ezangi amesema leo IMF imetoa magari 20 kati ya 100 ambayo ni ahadi ya Benki ya Dunia kwa Burundi. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Chama cha watu wenye ulemavu wilayani Chato mkoani Geita kimesema bado baadhi ya kaya wilayani humo zinawaficha watu wenye ulemavu. Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwalipia madereva wote wa malori wanaosafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali walioshindwa kupata hati za kudumu Za kusafiria. Na spika wa bunge nchini Burundi Daniel Gélase Ndabirabe ameitaka jamii na viongozi wa dini na mamlaka husika kusimamia nidhamu kwa wanafunzi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram @RadioKwizera FM, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 5 usiku utasikiliza taarifa ya habari ya saa 24 zilizopita.